Karibu Tuzo Online.
Mkataba wake wa sasa unaenda unaisha Septemba. Hauishi hata Juni, unaisha Septemba. Septemba 18 anaambiwa. Sasa kusema kwamba anagoma kucheza kwa sababu ya malipo ya mkataba mpya ni maajabu kabisa ya mpira. Na kuna yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, si mchambuzi yule Mnolela, anaitwa Mnolela? Wa mtu anaitwa Mnolela, si Mnolela. Ndio nimemsikia Mnolela. Ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika. Mimi nikashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni disciplined player, very disciplined. Na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile? Ngumi zake anapiga. Yaani alikuwa anaitamani sana, hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu ya train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani. Na in fact nimepata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na Umoja wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sijui kama ameshawaandikia hiyo TV hiyo, ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza hayo maneno. Wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty. Nani kasema Loemba kaletwa na Jayrutty? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jayrutty unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jayrutty. Na Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jayrutty, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jayrutty. Kwani Mohamed anavyowalipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jayrutty? Jayrutty amelipa mshahara? Potoshaji wa hali ya juu kabisa. Na mwakani pia kwa mkataba wake amesema kila mwaka atalipa mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo season hii Julai tena, kwa hiyo mjiandae na mchezaji mwingine wa Jayrutty tena. Ni upotoshaji tu. Yaani kuna vitu vinachochewa chochewa tu kutafuta nani. Huyo Ino Loemba kaumia mechi ya Singida akatoka. Tangu hapo hajacheza, anauguza majeraha. Na amekuwa anafanya mazoezi ya nje, juzi tu ndo ka train session moja. Mwalimu akasema ngoja amweke kwenye substitute. Tangu mechi ya Singida ile ameumia. Sasa mechi imeenda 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 imeenda, mwalimu ameona mechi bado iko vizuri, amefanya sub moja. Mechi inaenda kama vile wakati wote tunafunga goli. Sasa amriski mchezaji ambaye muda mrefu ametoka kwenye maumivu, Alafu kwenye game yenye high intensity, alafu fikiria ule uwanja ni pia ni artificial. Kwa hiyo mriski kuingia mchezaji ambaye amekuwa muda mrefu eti kuwa awafurahishe watu kwamba jamani, hivi ni vitu ambavyo havina afya. Kwa hiyo wanachama wa Simba achaneni na hizi tabia. Jeruti amelipa yule mchezaji kama ambavyo watalipa mwakani kumkataba wake tulioingia na mwakani mpaka miaka 5, hata kila mwaka atakuwa anafanya nini? Mchezaji analeta. Kwa hiyo watu watageuka, hapana. Huyu mchezaji wa Simba, mkataba kila kitu kiko cha Simba. Ulisema Damaro, ulisema issue yake ni nini?
Ulisema kwamba shauri lenu mnapoelekea sasa kasi na
Sasa
picha ya mpira wa Tanzania, klabu ya Yanga, Simba na mpira Tanzania, picha itakuwaje? Nini ambacho kinataka kutokea?
Unajua katika vitu ambavyo tunataka haki, kama foreigners ni 12 up to 12, basi vilabu vyote viwe na access up to 12. Sio klabu moja inatumia ujanja, sio ujanja na hila kuongeza foreigners. Hicho ndio haki tunayotaka. Na kama window hiyo inawezekana, basi hiyo window hiyo wazi kwa timu zote kupata hivyo. Sio window haijulikani imekujaje, alafu timu nyingine inafaidika zaidi ya nyenzake. Yaani tatizo la watu hawaoni kama kuna club moja imepata advantage ambayo vilabu vingine hawana. Haiwaoni watu. Kwa sababu kiuhalisia yule ni foreigner amekuja hapa kwa ITC. Fine. Lakini sasa alivyoingia hizo haiwezekani. Na TFF wameshindwa sisi kanuni zake zinasema awe mzawa, sawa, awe na passport, sawa, awe na ID, lakini awe mzawa. Damaro sio mzawa. Damaro sio mzawa. Kwa hiyo watakachoamua, kwa sababu tunaomba review, wayajibu yale ya kwetu ambayo tumeyaomba. Wakiajibu tutapokea, kama hatujaridhika tutaenda mbele ya safari. Hao wenye mpira wao, wenye mahakama ambao wako huru, nao wataangalia, watatuambia. Na nahisi hii pia itaform kesi. Unajua kesi zikiamuliwa zina form basis ya future dealings za hawa wachezaji. Yaani kasi ikija kuamua hii kesi itakuja kuwa ya mfano. Nchi ambayo haina dual nationality lakini inakuwa na mchezaji ambaye huyo mchezaji ni raia lakini hawezi kucheza timu ya taifa, lakini ni raia. Kwa hiyo kuna kesi moja iko hapa ambayo ni very unique kwenye kesi ya Damaro ambayo tunaitafuta mwisho wake. FIFA nao nafikiri watakuwa wamefungua kitu ambacho kitawasaidia huko mbele ya safari. Unajua ligi ni ya TFF, ligi ni bodi ya ligi, yani ni product ya TFF. Kwa hiyo klabu mwenyeji anahusika na mapendekezo ya viingilio na vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku maamuzi yanatakiwa ifanyike ni msimamizi wa ligi mwenye ligi yake. Sasa mtu hawezi kuibuka leo kiingilio cha chini akaweka 100,000. Anasema mimi ndio nimeweka. Na tunavyoelekea hivi kama ikiruhusiwa, kuna siku pale mtu ataona mimi kwanza, huko mkoani kwanza mimi sina wapenzi, watakuja kujaa wa jamaa. Leo kiingilio cha chini 50,000. Na mpira ni watu. Sasa kama hakitakuwa controlled, hii ndio inaanzaga hivi. Wamesema wenye sisi tuna mechi, sisi ndio wenye mechi. Atakuja pale mtu atakwambia bwana, nyie leo msiweke wekeni viingilio 100,000. Kwani mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 60. Hiyo milioni 60 nitawapeni. Wewe weka kiingilio leo shilingi ngapi? 100,000. Mark my word, itatokea muda sio mrefu. Itakuja pale Simba au Yanga inatesa mkoani, kwani leo mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 80. Hiyo milioni 80 nawapeni, wekeni kiingilio cha chini leo 120,000. Ataingia mtu? Ataingia mtu? Hawezi kuingia. Kwa hiyo ligi ni mali ya TFF, ni product ya TFF. Matches mwenyeji wa mechi anapendekeza, anafanya lolote, lakini kuregulate inatakiwa mamlaka iregulate. Mamlaka iweze kuregulate hivi vitu viendane na wakati. Vinginevyo huko tunakuelekea, kwa sababu kusha set precedent kwamba mwenyeji anapanga viingilio, mark my word, itakuja kutokea hapa.
Mechi fulani nasema hapa leo kiingilio 200,000, usinipangie, mimi ndio mwenyeji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza kwa hiyo ni vizuri bodi ya ligi wakawa ni regulator wa hivi vitu hivi kwenye uhalisia. La pili, sisi hatuna ugomvi na idara ya uhamiaji. Ndio maana nasema sisi tuliona kumbe kuna mchezaji anaweza kaa mwaka akapata uraia, tuliandika barua kwamba na sisi kuna wachezaji wetu wanataka kubadilisha uraia, lakini hatukujibiwa barua mpaka leo. Sisi uraia ni mamlaka ya serikali watoe. Lakini sisi kwenye mpira una sheria zake na kanuni zake. Na uzuri kanuni ya ligi zenyewe za TFF za 2025 zinasema mchezaji mzawa na mgeni. Mchezaji mzawa anatambulika mchezaji kwa national passport yake au national ID. Lakini bracket yawe mzawa. Sasa kama mzawa wa Kiingereza ni indigenous, nenda kafungue nani kamusi au Google kamusi, mzawa maana yake nini? Ni indigenous original aliyezaliwa pale. Damaro hawezi kuwa mzaliwa pale. So kanuni zenyewe za TFF zinasema hivyo. Na kamati haikuwa jiaddress kwenye hilo jambo. Haipo. Nenda kafanye ka Google. Nenda even kwenye nani za statute za FIFA. ID ya mchezaji anapoanza kucheza mpira, akishaingia kwenye mfumo inatolewa moja. Anatakiwa move nayo kokote na kwenda. Hivi tunavyoongea ID ya Damaro aliyokuja nayo Tanzania na hii anayocheza nayo Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Damaro ana ID, FIFA ID mbili. Hii ni fraud. Nimejaribu kuangalia kwamba hairuhusiwi. Kwa nini amekuwa na mbili? Ni kwa sababu ni fraud. Sasa tunataka tueleze hayo imekuwaje, hilo hawajalijibu. Kwa hiyo tumeomba review wayajibu hayo, kwa sababu hayo ndio tutakwenda nayo CAS. Lakini hili lingine tunalohisi kwamba kuna vitu haviko sawa, tutaandika FIFA pia wafanye uchunguzi, kwa sababu kwenye whistleblowing policy ya FIFA ukiripoti kitu ambacho unahisi can bring the game into disrepute, wanakuja kufanyia kazi. Kwa hiyo tutaripoti FIFA waje wachunguze. Why FIFA ID mbili? Why? Unataka kukiuka nini? Unataka kuruka nini? Kwa hiyo sisi okay, serikali na mamlaka yake imetoa, ina sababu zake, ingawa zinashangaza kidogo kwa mcheza mpira. Maana Damaro amekuja Tanzania kucheza mpira, sio kama na biashara nyingine. Alafu hawezi kucheza national team. Okay, this discretion yao, pengine una sababu nyingine ambayo sisi hatuijui kwa nini wamempa uraia, lakini hawezi kucheza national team. Lakini amempa uraia acheze club. Which sounds well. Haizungumziki vizuri kwamba unampa uraia mtu ambaye ana chini ya mwaka alafu hawezi kucheza timu ya taifa, lakini anaweza kucheza club. How? Lakini mamlaka ya watu wa sisi tuko kwenye mpira, kwenye kanuni zao za TFF, lakini pia kwenye kanuni za FIFA. Hiyo ndio tunazungumza. Yeah. Niongea hapa. Unajua kikanuni mimi kama kiongozi kuongelea waamuzi hairuhusiwi, kanuni zinakataza. Ndio maana tumeandika sana, lakini hizi hisia zimekuwa ni kali sana. Ndio maana mojawapo ya sababu hasa ya kuja kuongea hapa, kama nakumbuka, nimewasihi wanasimba wawe wa nini, wawe watulivu, kwa sababu nimeona hisia ni kubwa sana, hisia ni kali sana, na wengine wananiandikia na message yani ukiona watu, unajua mechi ikishakuwa kubwa yanatokea makosa hizi mechi ndogo, unajua mnaweza kushinda goli mbili tatu, unajua hata ukipotezewa moja nini. Kwa hiyo hazileti ghadhabu sana. Mechi kubwa nafasi moja mbili ukionekana hujapata, kwa sababu sio rahisi kupata kwenye mechi kubwa, na mechi kubwa nchi hizi zinajulikana. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba hizi mechi kubwa walistahili kupata matokeo na hawakupata. Sasa wao wanaona kama vile kuna ni mpango, wanaona sijui nini. Sasa mimi sitaki kwenda huko, lakini kwa sababu kanuni zinaruhusu sisi viongozi kuengage mamlaka, ni hilo ndio nalosema, wao watulie, waisupport timu yao. Unajua hivi nani anaweza kuamini kwamba hii Simba inayoanza ili karibu wachezaji 7 wameingia Simba Januari, bwana miezi mitatu.
Na benchi la ufundi hili la miezi 3. Mnaamini hicho kitu? Yaani hii timu katika ile first 11 ya Simba kuna wachezaji mpaka 7 wameingia, wengine Tanzania, wao wameingia Simba, wamekutana na kocha mpya, benchi jipya Januari Mapinduzi Zanzibar. Na wengine wamekuja Mapinduzi yameshaisha. Lakini in 3 months ndio timu iko vile. Kwa hiyo wana Simba, kwanza tujivunie timu yetu kwamba ndani ya miezi 3 tumefanya transformation kubwa ya kikosi. Tuna benchi bora, tuna wachezaji bora, discipline, wanajituma uwanjani. Sisi tuhanikize, tuwashangilie. Haya mengine haya wawachie uongozi. Kwa sababu pia wakianza ghadhabu kurusha manini na nini tunapigwa fine. Juzi tumelipwa pale milioni 10. Watu wamekasirika kule Mwanza wakaanza kurusha na tukapigwa milioni 10. Sasa ile pesa ambayo ilikuwa tupeleke kwa wachezaji tunaenda kulipa nini? Fine. Kwa hiyo hii timu itazidi kuwa bora zaidi. Na hata juzi pale nilikuwa najiuliza hivi dakika 20 za mwisho zile ingekuwa hapa nilikuwa Kibasawala afu anaingia Ino Loemba. Kwa balaa kabisa ile. Hatari. Zile dakika 20 hivi ningeona hapa nasimama Kibisawala na Loemba. Ningeenda kuchukua kwanza kahawa, chai nianze kunywa kwanza kabla mpira hujachezwa. Lakini hatukuwa na hiyo, tulifanya sababu moja tu na nini, lakini bado timu iliweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo sisi unajua kwa kitu kimoja, hatujapata mafanikio kwa miaka 4, lakini support ya nchi ya wana Simba ni kubwa sana. Simba ni wengi sana. Na mwaka huu Simba itakuwa na miaka 90. Simba 90. Simba 90. Tutakwenda kufanya shughuli kubwa sana Simba 90. Na mambo makubwa sana. Unajua rangi nyekundu ni mamlaka. Kwa yoyote anajaribu kuidumisha rangi nyekundu hawezi. Naomba niwaambie, Simba inaenda kuwa klabu kubwa sana. Bodi tuna mipango sana. Zinapigishwa maneno hivi nini. Bwana, mimi Magori hapa Murtaza Mangungu na bodi na CEO tuko imara. Tuko imara kweli kweli. Na sisi tunatengeneza timu imara ya mpira. Na tayari tumeshaanza usajili wa kuimarisha timu yetu Juni, Julai. Barua ya Damaro, yaani nafikiri baada ya usajili kufungwa tu haikuchukua muda, Januari. Ndio tukaona mbona wenzetu wana wachezaji 13? Tukaambiwa huyu mmoja ni raia. Raia, ndio raia ule. Unajua issue ilikwenda
Tarehe 23 Januari. Tarehe 23.
Ndio tuliandika barua. Sasa ndio tuliandika barua TFF. Kwa sio kama tumeanza leo, tuliandika 23 Januari kupinga. Yes.
2025 tarehe 23 mwezi Januari.
25. Kwa hiyo 25.
Yes.
Kuandika TFF.
Yes, ya uraia.
Ya uraia.
Ya kuombea wachezaji wengine.
Kuombea wachezaji wengine. Kuombea wachezaji wengine ndio sisi in fact tuliandikia kutafuta utaratibu. Kwa sababu tukisoma zile nani za uhamiaji, unajua kupata uhamiaji kwanza natakiwa aombe mchezaji mwenyewe kama ni mwenyewe. Kwa mpira, kama mcheza mpira kama ana manufaa kwa wananchi, uraia wake unatakiwa uombwe na TFF. Kibu uraia wake uliombwa na TFF. Kwa sababu inamwambia acheze timu gani? Ya taifa. Na Kibu ni stateless, mkimbizi. Ukienda kwenye kanuni za FIFA, Kibu wanaitwa stateless. Hakuwa na uraia wowote yule. Amekuja kama mtoto hapa mkimbizi, yuko kwenye kambi ya wakimbizi, ndio akatoka huko akaanza kucheza mpira, akawa Mtanzania, Mtanzania, kumbe sio Mtanzania. Kwa hiyo alikuwa ni stateless. Hajawahi kucheza mpira popote. Sasa zile kuna kanuni zake za FIFA, na ndio maana hata uraia wake uliombwa na TFF. Sio Simba ilimwombea uraia. Kwa hiyo naomba kwanza niliweke samaki, kuna watu wana confuse ya Kibu na hii ya Damaro. Haviko sawa kabisa. Damaro alikuwa mgine Kaja Tanzania hapa mwingine, na mpaka sasa ukienda kwenye TMS ni mwingine. Umenielewa hapo dada? Ehe. Haya, uwanja mpya ni kweli nimejulishwa na trustees kwamba mwekezaji ameomba kujenga sio uwanja, training facility ya Bunju, kutengeneza training facility za Bunju, kwa sababu katika maelekezo yaliyotolewa mwanasheria mkuu wa serikali ni kwamba Bunju iwe developed pamoja kati ya klabu na mwekezaji. Hayo ndio ilikuwa maelekezo yaliyotoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu Bunju. Ila Msimbazi inabaki ni mali ya klabu. Tuko hapo. Kwa hiyo kufuatia maelekezo ndio mwekezaji akaomba sasa kwa trustees ambao ndio wanashikilia mali za wanachama kwamba mimi nataka kuwekeza pale Bunju. Sasa trustees mmoja akanipigia, bwana, hili nafikiri litakuja kwenu kwenye bodi muanze kulichakata. Kwa hiyo likija likifika tutalichakata tuone tunafanyaje. Sawa. Ila Jayrutty yeye, jamani, Jayrutty ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Sawa? Sio mwekezaji wa Simba, ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Katika mkataba wake ule anasema kila mwaka atatoa 1 billion kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Simba, na kama Simba itaonekana kwamba ujenzi huo hauna mwafaka mzuri, itakaa naye kukubaliana jinsi ya kupanga hilo lifanyike, lifanyikeje. Ndio mkataba unavyosema. Kwa hiyo kila mwaka anatoa 1 billion kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Kwa miaka 5 maana yake bilioni ngapi? 5. Yeye ni mzabuni, sio mwekezaji. Kwa hiyo pesa tutakaa naye, tutaona plani yake ambayo anakuja nayo, tutasema sasa hiyo 5 bilioni kuliko kujenga kiwanja cha watu 8,000, bora tutafute na pesa zingine tujenge pengine kiwanja kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakaa tuwazungumze naye jinsi ya kufanya. Sasa watu wameanza kufikiri kwamba kuna ugomvi. Hakuna ugomvi wowote. Hakuna ugomvi wowote hata kidogo. Sawa jamani? Haya. Kama kwa watu wanapeleka kama ni issue ni Singida, ni Singida, ni Singida. Leo hii ukinunua mali ya mwizi inakuwa mali ya wizi inakuwa halali? Yaani wewe useme bana, mimi hapa hii gari nimenunua kwa fulani, nimenunua kwa Hamedi. Mwenye gari anaichukua ichukui? Kwa nini? Kama hukufanya due diligence. Yaani hiyo sio excuse my brother. Yaani unataka kusema eti kwa sababu huyu mimi nichukua mimi msajili mzawa. Hey. Hiyo is not an excuse. Make no mistake. Hii timu ni timu ya watu, timu isiyo na siasa, timu isiyo na makando kando. If you want football, njoo Simba. Finished. Period. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivyo viko sawa. Google hapo, Google kwamba je, does a player allowed to have two FIFA ID? Google hapo. Umegoogle? Sema haiwezekani.
Sasa ndio nataka manake Mohamed Damaro hatambuliki kwenye usajili wa kimataifa.
Kimataifa vipi? Sijakuelewa.
Wa FIFA, maana umesema kwenye utambulisho wa FIFA hajaingizwa, ameingizwa kwenye FIFA Connect ambao ni domestic.
Jamani, yaani mchezaji akishakuja Tanzania, sawa, anatambulika anacheza kwenye association ya Tanzania. International Transfer Certificate ITC inamuhamisha kutoka nchi yake, association yake aliyokuwa anakuja association ya hii. Na siku akiondoka hapa anatakiwa ahamishwe kutoka hapa kwenda nchi anayoenda. Sasa kizungumkuti kikubwa kitakuja siku Damaro anataka kuhama kutoka Tanzania Kwenda Egypt hawawezi kumhamisha kama Mtanzania, itakuwa hakuna matching. Na kama nyinyi ni waandishi wa uchunguzi, chunguzeni Josephat Bada alivyohama kwenda Algeria. JS Kabylie ameenda kama nani? Mmechunguza? Yule si Mtanzania? Je, amehamaje?
Ubobezi wako umekaa kwenye mpira miaka 30.
Mimi sio jaji. Mimi sio jaji.
Kwa kesi oanishi ulizoziona duniani huko, sakata kama hili lina adhabu gani?
Mimi sio jaji bwana. Mimi sio jaji. Mimi sitaki kusema hayo kwa sababu watu washaweka ni koti, alafu ikitoka tofauti waseme wewe mzali wa muongo yule. Mimi si kwamba kuna namna fulani kumbe mtu anaweza kupewa uraia tu akaja kucheza mpira tu wakati kanuni zinasema mzawa. Kwa nini hamuoni kama hii kitu sio fair kwa vilabu vingine? Kwa nini mnakimbilia hivyo tu? Kwa nini hamuoni kwamba hii na hii nakwambia, haki nakwambia, ingekuwa Simba ndiye ana mchezaji wa 13, mnajua kitu ambacho ingekuwa? Si watu wangeshafika Ikulu. Ingekuwa Simba ndiye huyu mchezaji wa 13. Acheni hizo jamani.